Hello, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jose, the one and only.
The one and only Jose. Unafuatilia politics ya Kenya?
Ah, very bad.
For now unaweza sema ground ikaje?
Hey, ground ni kumoto. Yeah, ground ni kumoto.
So una expect turnout ya Gen Z 2027 ikuwe massive ama wanapiga tu kelele online?
Obviously itakuwa massive. Hata ukiangalia the recent voter registration imegonga almost kitu milioni 2. Yeah, which means turnout next year itakuwa bit higher. Yeah.
And also tumesikia Ruto akilalamika about turnout ya mavota wake kule Bomet imekuwa so low. And remember, Rift Valley ni one of the stronghold ya Ruto. Do you think Ruto atarudi huko come 2027?
Actually, do you know what? Hata from the biblical time. A prophet is never liked at his own place. Unaona? So vile jana niliona kilalamiko, oh, lower turnout ya huko home. Ni ukweli, you are never liked at your home. So if you are never liked at your home, what makes you think that utakuwa liked at other places? Yeah, alikuja akapendwa the other places. But now feedback yenye ametupatia from the things amefanya, maandamano huko na huko, corruption imerise. So I think amechukiwa home at the same time amechukiwa away.
Away.
Yeah.
Between Ruto na Gachagua, nani anafaa kuwa the leader ama president in Kenya?
Hapa hakuna mwenye anaweza taka kuwe leader ama president. Ukiangalia Gachagua, those are people who wamekuwa politics for more than 50 years. Yeah, saizi tunataka fresh minds bwana. Yeah, we want youth for youth.
Umesema about fresh minds. Tumeona Babu Owino na Edwin Sifuna wamekuwa kwa ground, and for now maoni yako kuhusu hao watu wawili ni gani?
Actually wako na spirit yenye iko very high. You know their youthfulness. Wako more energetic. And these are people wenye wamekuwa wamejua what youth wana undergo. Yeah, kama mambo na lack of employment. Mambo mingi yenye youth wanakapitia. So hao watu wenye wamekuwa in politics for more than 40 years. Unapata they have been in politics, wamekuwa in those big offices. Hakuna barabara imetengenezwa for almost 40 years. Bado na come with the promise, mkinichagua nitawatengenezea barabara. Wapi? Kama barabara haijatengenezwa for 40 years, you think hao ndio watatengeneza hiyo barabara? So youths wame come up. These are people wenye wamekuwa wako now educated from, unajua kwanza Kibaki alifanya the best thing kupatia free education. So unapata 90% of the youths wako educated. The fresh minds kama kina Sifuna, kina Babu Owino, I think these are people who can put this country forward.
Babu Owino.
Kama hawatakuwa corrupt. Yeah. Juu corruption ndio inaharibu kila kitu. If it were not corruption, tukue like those other countries. Sasa hizi tungekuwa mbali. Yeah.
And also tumesikia Ruto akiongea about affordable housing. Amekuwa akichampion sana for the affordable housing. And leo imekuwa Labor Day, and one of the things yenye alisema ni kuwa affordable housing unaweza anza na kulipa deposit ya 5%. Do you think Wakenya wanahitaji hizi manyumba?
First of all, unajua kulikuwa na ile interview ya Obinna na anaitwa Kimani Ichung'wah.
Ya Kimani Ichung'wah.
Huyo MP wa Kikuyu. Akasema sijui this affordable houses watu wanaweza weka biashara sijui kwa Airbnb, something like that. Let me tell you. Hizi ni politics zimechezwa and akisema the sijui how many, sijui 5% whatever, I think that one easy apply. No.
So wewe unaona kama affordable housing inafaidi tu the politicians pekee?
Hii actually tumechezwa.
Tumechezwa.
Hiyo tumechezwa. Affordable housing, wewe jua tu ni for the elite people.
The ideal president of Kenya come 2027, wewe unaweza chagua nani?
Aha, the elite president. Unajua okay, saizi we know one person mwenye amesimama, of which ni the president. Au wengine bado hawachagua nani atasimama. Matiang'i, sijui. Oh, kuna mwingine amesimama pia anaitwa the former chief justice. Huyo pia anataka kusimama kwa president. So bado as for me bado sijaona mwenye anakuwa kwa president. Juu mimi kile naona tu ni zile sura za kitabu.
Yeah. Na mbona Gen Z wanapush sana kuchukua kadi yet hawana mtu kwa mind mwenye watachagua kama 2027?
Actually Gen Z kupush kwa kadi is the, okay, actually inakuanga the best thing. Inakuanga they are right. Lazima washike kadi. Wewe ukiwa above 18 years, wewe ni youth, uko eligible kuvote, shika kadi. Yeah. So that you can choose the leader that you want. Yeah.
And between Ruto na Edwin Sifuna, wakisimama wawili, unaweza chagua nani?
Like Sifuna.
Sifuna, why?
Sifuna because Ruto amekuwa in power.
Na all over tumekuwa tukiona ni ahadi after ahadi. Zingine zenye ana launch zilikuwa ni kitu ilishatengenezwa, haikuwa finished with the former government. Sasa amekuja kuifinish on his government. Sasa Congress imekuwa kwake. Of which is something that ilianza kitambo. Kitu ndio ametengeneza inaweza mcongratulate ni mambo na stadium.
Stadium.
Stadium hii inaitwa Talanta Stadium. Hiyo ndio naweza mcongratulate, nasema ameput effort akatengeneza Talanta Stadium na some barabara. Yeah, but mimi yenye nimeona ni hiyo Talanta Stadium. Sijaona anything else. Sifuna, okay, Sifuna sijui much about Sifuna, but najua tu Sifuna as a senator. So akiwa maybe president, if ata continue with the same spirit ya kufightia for Kenyans. Kila anasema sijui linda wananchi. I think ni kama kuna nitongo aje hizi nini zake za kuonyesha that what he can do. How is it called?
Manifesto.
Manifesto. Hapo sasa ndio nasema if ako well off for president, kuvie for presidential seat ama bado. Yeah, but me, what I can suggest is that we want fresh bloods. Youths for youths.